Ndugu yetu Collins Shitiabai, hali ni tofauti licha kwamba ndugu zote watakuwa wanahesabiwa hapo kesho, lakini siku ya leo ni kuweza kukumbuka na kuweza kuenzi mchango aliyekuwa wakati mmoja makamo wa rais Wamalwa Kijana alikuweza kuangalia hiyo dhifa leo. Kuna dhifa maalum ambayo inaweza kuandaliwa kwa heshima yake ya kuweza kumkumbuka na mchango alioweza kuufanya. Je, dhifa hii inaandaliwa na wanakijiji peke yake ama ni mkusanyiko wa baadhi ya viongozi kutoka sehemu tofauti za Kenya ambao wamefika sehemu hiyo ili kuweza kukumbuka na kuweza kusherehekea uhai wake alipokuwa hai katika nchi yetu ya Kenya?
Naam, Rashid, ni kweli kabisa dhifa ya mwaka huu ni miaka 16 tangu hayati Michael Wamalwa Kijana kuaga dunia na aliweza kuzikwa hapa Kitale, na leo wanaweza kumkumbuka katika kanisa la Mary Immaculate hapa mjini Kitale ambapo tayari misa ishaanza. Lakini dhifa ya mwaka huu ni tofauti kidogo na miaka iliyopita, kwani miaka iliyopita viongozi walikuwa wanakongomana katika boma lake, wanaweka shada la maua katika kaburi lake, lakini mwaka huu familia imeweza kufanya sherehe hizi tofauti kidogo, kuweza kusherehekea kanisani. Labda wanaiga ile mfano ambapo familia ya baba wa taifa wa kwanza wa taifa hili amesema kwamba huenda kumkumbuka aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta itakuwa ya kifamilia. Ndiposa hawa katika familia ya Michael Wamalwa Kijana wanasema kwamba huenda ikakuwa hivyo kila mwaka. Lakini kulingana na yale ambayo nilikuwa nimeyapata hapo awali, inasemekana kwamba waliweza kutenga mwezi huu wa 8 kuweza pia kumkumbuka aliyekuwa mbunge wa Cherangani Masinde Muliro ambaye pia alikuwa kiongozi shupavu, ndiposa akasema ya Wamalwa Kijana kidogo isikue kama ya kila mwaka. Lakini hapa ndazungumza na baadhi ya viongozi waweze kutuelezea, je, wanamkumbukaje? Ni miaka 16 alifariki, wanaweza kumkumbukaje hii leo? Hebu tuambie, unamkumbukaje wewe?
Asante. Kwa majina, mimi naitwa Peter Waswa, ni mwakilishi wa eneo la Bidii katika County Assembly ya Trans Nzoia, na tuko hapa kumkumbuka hayati Michael Wamalwa Kijana ambaye vile vile amekuwa kiongozi katika eneo hili na vile vile kiongozi wa kitaifa akiwa makamu wa rais wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na kwa namna ya kipekee ni kwamba yeye alikuwa kiongozi ambaye alikuwa ana maono na vile vile alikuwa na roho ya kuhudumia mwananchi, ambayo vile vile wakati huu tukiongea mambo ya integrity katika taifa letu, kwamba huyo ndio alionyesha sisi msingi wa vile tunatakana tufanye kazi na tuhudumie wananchi ambapo wametupatia fursa ya kuwafanyia kazi katika ofisi zetu. Kwa hivyo yeye ni kiongozi ambaye tunamkumbuka siku ya leo kwamba alikuwa anaonyesha uwajibikaji katika kazi yake na vile vile katika uongozi ambao wananchi saizi wanataka kuona kwamba sisi ambao tumechaguliwa katika nafasi mbalimbali tupate kuwahudumikia katika roho moja kama vile Mheshimiwa Michael Wamalwa Kijana marehemu alihudumia. Kwa hivyo asante sana na wananchi kwamba tunafanya sala ili tupate kumkumbuka. Asante.
Okay, sasa wewe ukiangalia siasa za wakati wake na wakati huu, alikuwa anasema umoja wa Waluhya. Je, tutafanikiwa?
Asante. Katika umoja ambayo yeye alitangulia kwa kusema kwamba umoja wa Waluhya saidi, kwamba alitupatia msingi kwamba Waluhya wakuwe pamoja, lakini vile vile alikuwa anataka taifa likuwe pamoja. Kwa hivyo sisi tunapofanya juhudi ya kusema kwamba Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Wetangula wafanye kazi kwa pamoja, tunaona kwamba msingi wao ni kwa ajili wa marehemu Wamalwa Kijana, na wanatakana waike mfano huo kwamba si kwa ajili ya tumbo zao peke yao, lakini kwa ajili ya umoja wa wananchi, ili wananchi wapate kufaidika vizuri.
Asante. Hao ni baadhi ya viongozi katika eneo hili ambao wanasema kwamba wataendelea kumkumbuka Michael Wamalwa kwa ile vigezo ambayo alikuwa anasema, alikuwa anataka umoja wa Wakenya katika taifa hili. Ni miaka 16 tangu aweze kuaga dunia, na hii leo anakumbukwa hapa katika kanisa ya Mary Immaculate mjini Kitale, na tayari ndugu yake ambaye pia ni waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewasili, na baadhi ya viongozi ambao wamefika katika eneo hili ili kuweza kumkumbuka, bila kusahau pia familia. Kutoka kwangu hapa katika kanisa la Mary Immaculate, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid Abdalla na Hassan Mgambi.
Naam, shukran sana Bwana Collins Shitiabai kuweza kutueleza yanayoendelea, na bila shaka shughuli ikianza rasmi katika leo kanisa. Takuja kwako uweze kutuonesha yakini kinachoendelea ndani ya kanisa. Kumbuka kwamba ni siku ya leo, hapo kesho itakuwa ni zamu ya Wakenya kuweza kuhesabiwa, lakini upande ule wa pili kuanzia sasa ni Tandika Ulale.